Niweze kusema asante sana kwa waliochukua time kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram pamoja na WhatsApp kupitia namba zinazopita, ila usisahau kutucheki katika Facebook ni Mwambela TV. Pia waweza kutupata kiurahisi zaidi kwa matukio yote ya punde tunayopandisha, waweza kuzipata popote ulipo endapo utasubscribe channel yetu. Maafisa wa Wizara ya Maji wameunda kamati ya jumuiya ya watumiaji maji katika kijiji cha Msaraza, kata ya Bushiri na kwa Kibuyo baada ya kamati ya awali kuvunjwa. Zoezi hilo la kuunda kamati za maji za muda wa jumuiya ya watumiaji wa maji katika wilaya ya Pangani mkoani Tanga. Naibu waziri wa maji aliyevunja kamati hiyo baada ya kuonekana kushindwa kutekeleza majukumu yake huku akimsimamisha kazi mhandisi wa mtandao wa maji vijijini.
Ningependa wale waliochaguliwa niwapongeze kwanza, mmechaguliwa kidemokrasia, lakini bado mna kazi ya kufanya. Tunataka muwe na weledi, mfanye kazi kwa uaminifu. Hii section ya maji ni ya kujitolea zaidi, isiwe tunafanya kazi labda kwa kutegemea mtapata kipato. Hapana, hii ni huduma kwa jamii.
Sera yetu inajali maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kiuchumi na huduma endelevu. Tunataka tumtue mama ndoo kichwani, tunataka mama chote maji bombani, ili afya ziwe za wananchi wa Tanzania na wananchi wa Pangani wa Mlawaza ziwe salama na safi, waweze kufanya shughuli za kiuchumi, waweze kuzalisha zaidi badala ya kuhangaika na kutafuta maji, basi huo muda utumike katika kuzalisha.
Uvunjwaji wa kamati ya maji katika eneo hilo pia uliambatana na kumsimamisha kazi mhandisi wa mtandao wa maji vijijini Modestus Ladislaus.
Tumewiwa moyoni mwetu kwamba uundaji wa kamati hizi kwa hapa Pangani uwe mfano kwa nchi nzima. Tunataka tuwe wilaya ya mfano kwa sababu sisi tunayo faida kwamba mbunge wetu wa jimbo hili Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso ndiye naibu waziri wa maji. Kwa hiyo tukasema sisi tuwe case study ya kuzinyoosha kamati za maji ili Pangani iweze kuwa ndiyo taswira ya nchi nzima. Kwa hiyo tulianza jambo hilo kwanza kwa kupitia kamati zote ambazo zilikuwa haziko vizuri. Tumezifumua upya, tumeziondoa na tumeunda leo kamati mpya za mpito ambazo zinaenda kuisaidia wilaya yetu na kuwasaidia jumuiya ya watumia maji.
Utaratibu huu utakuwa ni utaratibu mzuri kwa sababu jamii yenyewe ndio iliyohusishwa kwanza katika kuchagua hii kamati ya muda ya kusimamia hii miradi ya maji ambayo kama tulivyoelekezwa hapo itakuwa na kazi ya kuandaa katiba na kanuni ambazo zitatumika katika kusimamia hii miradi ya maji.
Kwanza nashukuru kwa kuchaguliwa nafasi hii kwa sababu siku zote nasema siku zote mwenye ilani hata kubali kuiangusha ilani yake. Mimi ni cheo cha katibu wa vijana CCM kata hii ya Bushiri. Kwa hiyo ni ilani yangu ambayo natekeleza ndani ya serikali na ndani ya ilani yetu imeelekeza kuhakikisha maji yanasambaa kila sehemu. Kwa hiyo tunasema sasa mtoto kapewa kwa mamake au kwa babake. Kwa hiyo mimi ambacho nitakifanya kikubwa zaidi kwa ajili ya wananchi kwa kuhakikisha wanapata maji, maji yanasambaa. Nitakuwa na bodi yangu ambayo tumechaguliwa pamoja, tutashirikiana nayo, tutashirikiana na uongozi wa serikali vizuri, pia tutashirikiana na wananchi kuhakikisha maji yanafika.
Kamati za muda za watumiaji wa maji katika vijiji hivyo ziliundwa ikiwa ni hatua za kuapisha mamlaka za kisheria ambazo zilikabidhiwa kufanya uchunguzi wa jambo hilo. Mimi ni Rahi William, kumbuka kusubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele. Ila usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram pamoja na Facebook.